Mgeni rasmi, kwanza natoa pongezi zangu za dhati kwa juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa nafasi hii kwa Wizara ya Afya kufanya kuendeleza na kuboresha mafunzo katika vyuo vyetu, hii ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali za mbinu za ufundishaji kwa walimu ama wakufunzi. Matarajio yetu ni kwa wahitimu waliomaliza masomo yao leo watakuwa nguvu kazi katika taifa letu na kusaidia kuongeza ufanisi na tija katika sekta ya afya. Ndugu mgeni rasmi, ombi letu kwako ni kuomba wanafunzi wa vyuo vya kati wapewe mikopo ili wamudu kuweza kulipa gharama za chuo na kuwapunguzia wazazi adha ya ulipaji ada na wanafunzi kuweza kupata masomo yao kwa gharama nafuu.
Hot cake, watu hawaijui, ila Wizara ya Afya inahitaji hao watu. Medical engineering. Mama ya mimi nitamani mwanangu asome hiyo kitu. Yaani nilikaa dogo akakataa kabisa kusoma PCM. Hata PCB. Waambieni jamani, watu waende wakasome medical engineering. Vifaa huko hospitali vinaharibika, wanaviacha. Yaani unakuta mashine ni fuse tu imeungua. Huyo mtaalamu angeangalia fuse, angeweka. Wakina mama wangeendelea kupata kwenye hali yake ya kawaida. Kuna kozi ambayo nadhani hamtusikii, inaitwa physiotherapy. Nayo tuna shida wataalamu. Hizo ajira nje nje. Vyuo viko vitatu nchi nzima. Tena baada ya kuweka pressure kwamba watu hatuna. Physio inahitajika. Si mnaijua? Nani mnajua physiotherapy? Jamani. Physio nani anajua physiotherapy? Nani yule MC msaidizi? Ya mwisho, kozi ambayo hatuna wataalamu inaitwa Dental Laboratory Technology. Hapa sikuona igizo la kupigwa ngumi ukatoka meno. Sijaona. Lakini watu wanagongwa na magari huko, wanaondoka, hii meno yote inaondoka, lakini kuna utaalamu wa kuyarudisha meno yaking'oka yote. Yanatengenezwa meno bandia pale Muhimbili. Na tunapandisha wanafunzi hawa watatu kwa mwaka. Kwa hiyo shule ina wanafunzi 9. First year, second year mpaka third year wanafunzi 9. Unacheka. Mtaalamu weka meno yarudi yale. Umeondolewa meno yote kwenye meno. Kwa hiyo jamani, utabibu una mambo mengi, sio kuchoma sindano au kufanyiwa operation. Cheki vitu unarudishwa kwenye hali yako iliyotoweka. Hizo zote za kurudisha watu kwenye hali iliyotoweka. Ugongwi sindano, ufanyiwe operation, ni mtu anacheza na mwili wake nimekupa. Sasa tunakuja kwa wakufunzi. Mimi nilikuwa mkufunzi. Nahisi kuna mahali tunakosea. Mimi zamani nilikuwa sina simu wakati nasoma. Na sasa hivi watu vijana wetu wana simu. Wanaona ngapi? Kumekuwa na matukio ambayo hayaifurahishi wizara kwa kifupi. Mara mama mjamzito kabakwa. Jamani, maneno ndani kuna watoto wadogo. Na mtumishi wa afya. Kwa hiyo kuna mahali shule ya ethics, professional ethics, code of conduct hazijashushwa inavyotakiwa. Mnanibishia. Sisi zamani tulikuwa hatuwezi cheza hapa. Kutibiwa na sisi. Kuna waziri alikuwa kutibiwa na sisi, ana hadhi yake. Kutoka nyumbani kwake kule pressure imepanda hapa. Anaanza kutilia shaka hata kumtibu bado tena private clinic kwenda kutibiwa. Sababu alivyokukuta hufanani na afya. Unajua daktari zamani alikuwa na manywele. Nywele, daktari mmoja hivi KCMC alikuwa na manywele. Mwembamba, na miwani yake mbaya kubwa kubwa hivi. Alafu muda wote kapauka pauka, yani yuko na wagonjwa muda wote.
Siku hizi madaktari wa sasa hivi tuna vitambi, tunavaa milegezo, jeans, tuna masimu. Yaani mgonjwa anaongea huku na unaita ile ndio somo hapo. Wale jamaa walikuwa wanaitana kule hapo. Hiyo unaita. Hivi mgonjwa unajua kuna bibi anakuja kutibiwa pale. Kuna mama hapo mzazi, mama mtu fulani anakuja kutibiwa. Unajua hospitali sehemu ya hatari, ina nidhamu zake. Kuna haja ya kurudisha upanga. Kuna mahali tunakosea. Aidha sisi vijana hatujui kufundisha. Tunaweka ujana ujana wetu, tunacheka na nyie. Nakuta mwalimu naye ana mchumba pale, ana mke pale, hivi inakuwaje? Kweli tutaelewana kweli? Unajua yule jamaa alikuwa anaigiza atakuheshimu. Sasa muona shemeji yake tu. Kwa hiyo mimi nadhani sisi wakufunzi wala tujitathmini, alafu tuwahudumie watoto wetu ili wahudumie wananchi. Tutaki kufuga ndevu. Kwa hiyo msijisikie vibaya, leo ni sherehe yenu. Lakini sisi, nimesema sisi, mimi sijaja kwa masherehe. Sisi walimu inawezekana kuna mahali hatujakaa vizuri kwa kweli. Hiyo nasemea tu kwa upande wa